Ya taarifa za KTN leo, nilivyokuambia awali, hii leo tunazungumzia masuala ya afya ikiwa ni siku ya Alhamisi, na hii leo ninaye Daktari Elizabeth Mueni ambaye ni mratibu wa masuala ya ugonjwa wa TB katika kaunti ya Nairobi. Daktari, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante. Asante.
Pengine tuanze kwa kuangalia ni kiwango gani cha Wakenya ambao wanaugua ugonjwa wa kifua kikuu.
Okay, kulingana na mwaka jana uliopita, mwaka mzima tulikuwa na karibu 81,000 ya wagonjwa ambao walikuwa na TB Kenya nzima.
Naam. Naam. Mhm.
Na tukiangalia Nairobi tulikuwa na wagonjwa karibu 12,000 Nairobi peke yake hiyo ambayo ilikuwa na wagonjwa wa TB.
Naam. Naam.
Na tunaweza angalia pia tukasema kuna counties ambazo zina ugonjwa wa TB sana kuliko counties zingine.
Naam. Naam.
Nairobi ikiwa moja, then ukiangalia kule Nyanza na Mombasa.
Pengine utuelezee ugonjwa huu husababishwa na nini? Pengine kuna mtazamaji ambaye anataka kujua TB inasababishwa na nini?
Okay, TB ni ugonjwa wa airborne, naweza sema ni wa hewa na unasababishwa na bakteria.
Naam.
Kuna bakteria inaitwa Mycobacterium tuberculosis ambayo ndio inasababisha ugonjwa wa TB.
Naam.
Na hii Mycobacterium iko aina mingi, lakini ile inasababisha TB kwa watu ni inaitwa Mycobacterium tuberculosis.
Naam.
Na mostly mtu huipata kwa airborne, kukohoa vile, unajua ukikohoa na mwenzako amekaa karibu, pia vile tunaongea saa hii unaweza kutoa hiyo aerosol za TB.
Naam. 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 Naam.
Pia ukipiga chafya hiyo pia unaweza toa hizo aerosol za TB.
Naam. Naam.
Lakini si kila mtu anapata TB. Hiyo ndio jambo naweza kusema.
Naam.
Si kila mtu anapata, kuna zile factors ukiwa nazo zinafanya mtu urahisi unaweza pata ule ugonjwa wa TB.
Naam, kama zipi?
Kama vile tuseme umaskini.
Naam.
Unajua umaskini, ukiwa umaskini utapata uwezi kula lishe bora.
Naam.
So kinga yako iko chini. So ile mtu akiwa na TB akikohoa ama akikaa karibu na wewe unaweza pata ile ugonjwa wa TB.
Naam.
Then kukaa mahali overcrowding. Unajua hakuna hewa safi. Na kama nilipoanza kusema hii ugonjwa ni wa hewa, unaambukizwa kulukana na droplets kwa hewa.
Naam.
So ukikaa mahali overcrowding na mahali hakuna hewa safi, kama vile kwa matatu tukifunga madirisha, hiyo pia ni jambo kuu sana ambayo linaweza leta shida. Kwa manyumba zile hazina ventilation mzuri, unapata nyumba iko giza, haina ventilation, hakuna hewa safi ambayo inapita, na kama kuna mtu pia na TB unaweza pata ugonjwa wa TB.
Naam.
Then nutrition, nimesema juu ya lishe bora. Lishe bora ni muhimu sana. Kama ukuli vyema lishe bora, kinga yako inaenda chini na unaweza pata ugonjwa wa TB.
Naam.
Then kuna yale magonjwa yanafanya kinga ya mwili kwenda chini, kama vile ugonjwa wa sukari, ukiwa na kansa, ukimwi pia inafanya kinga inaenda chini.
Naam. Naam. Naam.
So kinga ikienda chini, wewe unaweza uko rahisi sana kupata huu ugonjwa wa TB.
Naam.
Lakini kinga ikiwa juu, mwili yako itapigana na hii ugonjwa, then inaweza kuifanya ikuwe latent na baadaye inamaliza hiyo.
Naam. Naam. Sasa inawezekana mtu ambaye kuketi na mtu aliye na TB apige chafya na isikupate iwapo kinga yako iko juu.
Yes. Yes, yes.
Lakini basi daktari, tutatofautisha vipi kikohozi cha kawaida na kikohozi cha kifua kikuu?
Hawezi tofautisha.
Naam.
Because kama naweza kuambia kwa sasa tunajaribu kufanya ile intensified case finding, kupata hizi cases za kifua kikuu mapema iwezekanavyo.
Naam. Naam.
Kikohozi chochote tunasema hiyo ni suspect ya TB.
Naam.
Huwezi sema unakohoa then useme kikohozi ni ya TB, la, la hasha.
Naam.
So kukohoa, maybe umekohoa kwa muda, tunasema wiki moja, lakini kwa sasa tunasema kuna ile tunafanya intensified case finding, kikohozi chochote tumehakikisha wahuduma wa afya kuambia kuwa wa suspect any cough to be a TB cough.
Naam.
Yes. So ile ukikuja pale kama unakohoa, unaweza ambiwa upimwe kikohozi ambayo kwa serikali ni bure.
Naam.
Unaangaliwa kama una TB, kuna maswali unaweza ulizwa mengine, kama umepunguza mwili for the first few days, kama una joto, kama unatoa naweza sema kutoa kusweat usiku sana, those hizo ni dalili za TB.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Sasa ukiwa nazo, kuna ile uchunguzi tunafanya, unafanya screening then unaendelea the next step.
Naam.
Yes.
Na tiba ya TB iko vipi?
Tiba, TB ina tiba.
Naam.
Na kuna naweza kusema types za TB ziko tofauti.
Naam.
Kuna ile kama hujawahi pata TB na upate TB ile tunaita sensitive TB ya madawa, tiba unatumia dawa kwa miezi 6.
Naam.
Miezi 6.
Miezi 6. Ya zamani ilikuwa mwaka mmoja, lakini tumepunguza, imepunguza mpaka 6 months.
Naam.
Unakunywa dawa kila siku, unakuja kwa facility, unapewa dawa kwa miezi 6.
Naam.
Then kuna TB ile tunaita TB sugu, ile madawa haisikii madawa haya ya TB, ya TB sensitive. Hiyo unakunywa dawa inategemea ni sugu gani.
Naam.
Kuna zile unaweza kunywa for 9 months, kuna ile tunaita MDR utakunywa dawa for 20 months, miezi 20.
Naam.
Yeah.
Kwa nini basi ugonjwa huu ni sugu ama ni nini? Kwa nini hauna dawa tu kama ya kawaida ambayo mtu anaweza meza kwa zaidi ni wiki 2 pengine, mbona miezi 6 ama mwaka ama miezi 20 kweli?
Ya, nashukuru kwa hayo maswali.
Naam.
Unajua ile bakteria, zile combination za dawa, kuna combination tofauti.
Naam.
Na kila dawa inagonga ile bakteria kwa upande tofauti. So ndio inachukua muda kuhakikisha umemeza dawa na hiyo bakteria imekufa kabisa. Yeah, so hiyo inachukua 6 months, lakini bado kuna utafiti wanataka kuona kama wanaweza kureduce hiyo treatment ku come to 3 months.
Naam.
So ni process inaendelea polepole, tulikuwa 12 months, tumekuja 6, maybe baadaye tutafika hata hapo 3 months.
Naam. Naam.
Yeah.
Na mgonjwa asipofuata maagizo ambayo amepewa na daktari, kwa sababu miezi 6 ni rahisi sana kusahau kumeza dawa hiyo, wakati mwingine ikiwa una kazi nyingi, athari zake ni zipi? Unarudia ama unaendelea tu na dozi ama inakuwa vipi?
Kwanza ningesema ugonjwa wa TB tunafuatilia wagonjwa sana.
Naam.
Utapata ukipata ugonjwa wa TB hautaenda kabisa. Utakuwa na appointment zile unakuja kwa clinic, tunakuangalia, tunaona unaendelea vipi na dawa, tunakupa appointment. So kuna appointment unapewa, lakini usipofuata hizi appointment kuna madhara makubwa. Unaweza pata ile TB tunaita TB sugu. Ile sasa inachukua muda mrefu kutibu because ile dawa sasa umemeza, umewacha, ya ile bakteria inageuka. Inaweza geuka na kukataa zile dawa, hata ukimeza hazikupi tiba.
Naam.
So itakuwa shida hapo sasa, itabidi tukugeuzie madawa na umeze madawa kwa muda mrefu kuliko ule wa miezi 6.
Naam. Naam. Na familia ambazo zina wagonjwa wa TB zinafaa kushirikiana nao vipi? Kwa sababu iwapo mtu atapiga chafya katika nyumba, na unaweza pata kuna watu ambao wanaishi katika maeneo duni, wana nyumba ndogo, watoto kama ni 4 5, na wana mgonjwa wa TB, washirikiane vipi na yeye? Wamtenge aende aishi kwingine ama waishi na yeye, lakini wafanye vipi ndio pia wasiweze kuambukizwa?
Asante kwa hiyo swali.
Naam.
In fact ni changamoto kwetu tunapopata mgonjwa wa TB. Wengine hawapendi familia kujua because wanaogopa kutengwa na familia.
Naam.
Lakini mgonjwa akikuja, kuna ile infection prevention huwa tunawafunza.
Naam.
Tunamwambia kikohoa afunge mdomo, kama ana kitambaa afunike mdomo, na sana sana the first wiki za kwanza ajaribu kukaa sana nje kwa jua because zile bakteria zinauliwa sana na jua.
Naam.
So asishinde sana ameshinda kwa nyumba na anafungua madirisha.
Naam.
So huwa tuna insist, kuna wale huwa tunaita wasaidizi wa madawa.
Naam.
So mgonjwa akipatikana na TB tunamwambia ni vizuri kuleta mtu wa nyumbani tuje tumweleze vizuri mambo ya huu ugonjwa wa kifua kikuu, ndo ajue vile anaweza kukaa na huu mgonjwa pale nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
So wakija na huyu mtu tunamfunza, mgonjwa amepatikana na huu ugonjwa, huu ugonjwa una tiba, anafaa kukaa hivi, anafaa kukula lishe bora, na si kuwa TB inaambukizwa kwa ukila kwa sahani, mimi nikikula hapo hapo nitapata TB, la hasha.
Naam. Naam.
Ya, tunamweleza vile wanafaa kufungua madirisha, mgonjwa asikae sana ndani ya vitu kama hizo, na sasa akiwa na mtu anaweza msaidia pale nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Ya.
Na je, katika hospitali ama zahanati mbalimbali, je, wagonjwa wa TB hujumuishwa na wagonjwa wengine ama hao hutengwa? Kilinganishwa kwamba kuna baadhi ya hospitali ambazo hazina wadi nyingi, so unapata pengine wagonjwa wanajumuishwa, inakuwa vipi?
Because ya TB ni airborne, ni ugonjwa wa hewa, kuna clinic za TB, kuna zile tunaita communicable diseases.
Naam. Naam.
So utapata katika hospitali za afya wametenga hizi clinic za communicable diseases kuwa kando kidogo. Na hawa ni wagonjwa wale wanakuja mapema, huwa tunawaruhusu wakuje mapema, tunawapea dawa. By the time wengine wanakuja, wao washaenda makazini ama wameenda nyumbani.
Naam.
So huwa tunawapea priority ya kuona mapema, then tunawaachilia wanaenda kufanya mavitu zao.
Naam.
But kuna clinic za TB Ambazo tumezieka kwa facilities zetu za serikali na pia tumeinsist private sector wakuwe na facilities hizo.
Naam. Na gharama ya ugonjwa huu wa TB ni gani?
Gharama naweza sema serikali na partners wanalipia madawa.
Naam.
Kuna ile sasa kukuja, unajua pia ugonjwa wa TB una cost. Kama ulikuwa unafanya kazi, saa ingine utapata umedhoofika sana, hauwezi kufanya kazi vile ulikuwa unaweza kufanya. Utapata saa ingine wengine wanapoteza kazi because maybe wamekaa wakakuja wakiwa mapafu yameliwa, hawajiwezi kabisa. So wanapoteza kazi. Na hiyo loss of job ni kubwa sana. Unajua tunapoteza pesa mingi because of that. Then unaona huyu mgonjwa pia gharama kwa familia, kama maybe alikuwa ni mzee amefutwa kazi, maana hawezi kwenda kazini, ameshinda nyumbani, itakuwa pia hiyo ni shida, ni gharama kwa familia. Then kuna ile mgonjwa anafaa kukuja kwa appointment kila baada ya wiki, then after 2 weeks akimaliza miezi 2, utaona cost iko juu kwa mgonjwa. So wengine wakianza madawa huwa tunawaeleza vile matibabu inafaa kukua. Mgonjwa anafaa kuweka appointment za kila wiki na 2 weeks at least aweze kupona. Lakini kwa upande mwingine economy pia inakuwa affected. Yeah.
Kuna uhusiano gani, pengine uligusia hapa awali, lakini pengine unaweza tueleza kwa kina, kati ya ugonjwa wa TB na ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu uhusiano huo hauwezi linganishwa na ugonjwa wa TB na ugonjwa wa kisukari ama ugonjwa wa TB na magonjwa mengine sugu. Na mara nyingi watu hata nadhani huogopa kujitokeza kusema wana TB kwa sababu mara moja mtu atafikiria huyu anaweza kuwa ni mgonjwa wa ukimwi. Naam.
Asante kwa hiyo swali na nashukuru at least nitaongea hapa.
Naam.
Nitasema kuna asilimia kidogo, kama vile awali nimesema, kinga ya mwili ikienda chini.
Naam.
Na tumeona ukimwi ni ugonjwa mmoja inafanya kinga ya mwili kwenda chini.
Naam.
Utapata wagonjwa wengi hata hawatajua wana virusi vya ukimwi.
Naam.
Itajulikana wakati ule wanakuja kupatikana na TB.
Naam.
Ndio wakipimwa inapatikana wana virusi.
Naam.
Lakini nitasema wagonjwa hao nimetaja over 81,000.
Naam.
Asilimia 30 ya 30, 30% to 37. Nairobi tunaweza sema 37% ya wale wagonjwa wana kifua kikuu ndio wako na virusi vya ukimwi.
Naam.
Lakini wengi sana, wengi sana, zaidi ya asilimia 60 huwa wako HIV negative.
Naam.
Yeah. So ni asilimia kidogo za wale ambao wagonjwa wa TB tuko nao wana virusi vya ukimwi.
Naam.
So si hivyo, hata ile TB ya kuambukiza ile ya kifua, utapata watu wengi sana ni wale wako HIV negative.
Naam. Naam.
Because wana kinga ya mwili, sasa wakivuta zile bakteria, mwili inapigana na hiyo bakteria kuhakikisha bakteria imebaki kwa kifua, haisambaratiki kwa mwili.
Naam. Naam.
Ndio ile akikuwa akitoa kohozi, anatoa ile kohozi ya kuweza kuambukiza.
Naam.
So asilimia mingi sana ni wale wako HIV negative.
Naam.
So ni asilimia kidogo ya wale wako positive.
Naam.
Lakini wanaweza pata, tunaweza sema 50% ya wale wagonjwa wa ukimwi wa in their lifetime wanaweza pata TB.
Naam.
Because ni ugonjwa mmoja tunasema yale magonjwa saidizi ya.